Wao mpenzi wangu, mambo?
Achana na mambo ya salamu Dickson. Huu muda sio kusalimiana tena. Leo itabidi uende nyumbani kwenu, ukalale nyumbani kwenu. Kuna mteja nimempata. Ana madini ya almasi, ana pesa. Yaani kifupi yule yuko vizuri sana. Ni mfanya biashara wa madini. Kwa hiyo nimempata. Bila shaka nimempata mtu niliyekuwa namtafuta kwa kipindi kirefu sana. Huyu atanitimizia haja zangu zote. Kwa hiyo nakuomba leo Dickson, uende nyumbani kwenu ukalale huko, nitakutaarifu pindi atakapokuwa nimemalizana naye. Nikimalizana naye tu nitakwambia kwamba ameshaondoka. Lakini kama bado sijamalizana naye usije hapo kaharibu. Ukae huko huko, mimi nitakupigia simu. Umesikia Dickson? Lakini naomba kuanzia leo uwe kwenu kabisa, utulizane huko.
Mwanaidi, mbona sikuelewi? Sikuelewi ujue. Yaani unasema kwamba nitoke nende nikalale nyumbani, alafu hapa nimwachie mwanaume mwenzangu ndo lale naye. Ndo nini sasa hiki Mwanaidi? Mwanaidi, unanipima akili yangu au unanitania?
Kwa hiyo nikutanie wewe ili weje? Wewe ni mjukuu wangu au mimi ni bibi yako? Mimi siwezi kukutania wewe. Nadhani kazi zangu nazijua na nishakwambia nikipata mteja anayeeleweka namleta humu ndani, wewe unatoka. Kwa hiyo naomba baba, hapo nilipotezea muda. Naomba uende nyumbani leo mapema, kuzoe kabisa, wajue leo upo. Waweke na bajeti yako ya chakula. Kama ni fugo waongeza kabisa fugo. Kwa hiyo baba, naomba uende. Leo na mteja. Na nimekuambia hivi, nimepata mwanaume anayejielewa. Mwanaume aliyekamilika nimempata. Kwa hiyo naomba uende. Akishaondoka nikamalizana naye, siku yoyote nitakupigia simu. Lakini kuanzia leo baba, naomba uwe kwenu na kwenu wakuzoee kabisa. Waanze kuhesabia na chakula huko. Umenielewa? Dickson, naomba tusipoteze muda. Kila kitu nakifahamu, hiyo ndo kazi yangu. Kwanza ambacho huelewi nini? Kodi nalipia mwenyewe. Chakula nanunua mwenyewe, napika, na kulisha. We kazi yako ni kutega tu mkono baba. Haya, nenda nyumbani nifanye kazi ili ujitege vizuri mkono. Jamani, hebu naomba tusichoshane basi.
Safi. Mambo si ndo haya sasa. Nishapata pa kulala leo. Siku naianza vizuri. Nilikuwa nawaza sana kwamba hivi leo nitalala wapi na mambo yatakuwaje. Lakini tayari nishampata mtu aliyejitolea kwa ajili yangu. Nishampata mwanamke mwenye kiu na wanaume. Na inaonekana na kiu cha wanaume wenye pesa sana sana, tena kwa kiwango kikubwa. Ushafika hapa. Pesa ziko hapa. Kuna alimasi, kuna kila kitu. Nitakulisha madeni mpaka utatosha. Na ulivyo mwembamba utanenepa tu. Najua unapenda pesa eh? Hebu nihudumie kwanza kwa kipindi hiki, lakini baadaye pesa zitakuja tu. Jembe, naomba unisamehe sana jembe langu. Awali ya yote jembe langu, ninakupa pole sana. Ninakupa pole kwa yote aliyokukuta. Nilizisikia habari zako, lakini bahati mbaya nikaa niko mbali, ikabidi nianze kufanya utaratibu wa kupata usafiri. Nilikuwa sina hata 100 mfukoni. Nikaa nimemlazimisha Kikazula mwanangu aweze kunileta, lakini naye masharti yakawa mengi. Nilipofika njiani akanibadilikia. Nikakosa namna, nikaamua tu nianze kutembea kwa mguu. Nikamwacha na gari lake. Nilihisi kwamba nimeumia mimi. Tatizo lililokupata nikahisi limenipata mimi. Nisamehe sana. Nisamehe kwa kukawia. Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa nimekukuta. Angalau unasimama na unaongea vizuri. Nisamehe sana jembe. Nisamehe sana damu yangu. Ah, jembe kabisa. Usijali jembe langu. Najua kiasi gani unanijali. Najua kiasi gani unanipenda. Wewe ni damu yangu kabisa. Hata kama wangesema nini. Najua wenye majungu hawakosi kuongea ongea. Lakini na good news. Habari njema. Habari njema kwetu sote ni kwamba huu ni mchongo ndani ya matatizo. Ni kweli nilipata dhoruba la kupata mshtuko wa moyo, nikajikuta niko hapo hospitali nimelazwa kitandani. Lakini kwa sasa naendelea vizuri. Na ninashukuru kwamba mchongo huo umekuwa mchongo kiukweli yani.
Kwa sasa natarajia kupata pesa nyingi kupitia mchongo huu, maana huwezi amini, nimetoa option kwa ndugu yangu ambaye alikuwa ameshanifanyia vituko muda mrefu sana. Huyu mwanamke ambaye nilikuwa nimekodiwa ili niwe babake wa kufikia, lakini kwa sasa nimembadilikia nikampa kibao cha uhakika. Itabidi nilipe pesa nyingi sana, la sivyo nimharibie. Kwa hiyo suni tunaenda kupata pesa nyingi sana. Kwa hiyo jiandae, jiandae kula bata hadi kuku waone wivu. Kula bata tena wakati unaumwa huko hapa? Unajua sijakuelewa. Na hiyo ndugu yako uliyemgeuza kibao ni nani? Ni nani? Ndiyo, swali zuri sana. Swali zuri sana. Ni kwamba aliniletea dili Kidawa. Lile dili uliloniunganisha naye Kidawa. Imeonekana kumbe yule mwanamke anataka kuolewa na yule mlinzi wa kule nyumbani kwenu ni mwanamke ambaye niliwahi kumuoa. Bila shaka unamfahamu. Mwanamke ambaye alikuwa ni chanzo cha mimi kuishiwa mali zangu na kuniloga sana anavyojua yeye. Lakini kwa sasa amejichanganya, ameniingiza kwenye dili lake. Nimempa masharti magumu. Nimemwambia hivi, anipe pesa au nisimamie show mimi mwenyewe ya kuongea kuhusu kupanga mahali, au nimtibulie kwa yule mwanaume anayetaka kumuoa kwamba yeye sio bikira kama anavyomdanganya, lakini nimtibulie kwamba ashe kuolewa na akachika mara kibao tu, na ikibidi niongezee jambo jingine, nimwambie kwamba ana ukimwi. Nikishaongezea hilo aweze akaolewa, hata kama huyu jamaa angekuwa amempenda vipi. Amesema kwamba akalifikiria na watu wake ataniletea pesa.
Shit kabisa. Yaani Kidawa hata siamini. Siamini kabisa Kidawa. Mambo yetu yote tulikuwa tumeyapanga. Zile pesa zinaweza zikapungua sana. Tena sana. Na hayo yote kwa sababu tu umeamua kumuingiza Osama bin Laden kwenye kazi zetu. Wewe ni kijana wangu. Tumefanya kazi nyingi sana, tena nzuri tu. Hujai kuharibu hata siku moja. Lakini safari hii Kidawa, mwezi huu umekuangukia wewe. Umefanya kitu kibaya sana. Sasa nahitaji pesa nyingi sana. Na sina namna. Sina namna. Lazima tu hizo pesa nimpatie. Asa unafikiri tutapata nini sisi? Kidawa, umefanya nini wewe? Nakubali kila kitu. Naomba unisamehe sana. Mimi mwenyewe sikujua kama mambo yangekuwa hivi. Sikujua kabisa Madam Anna. Nisamehe, nisamehe. Mimi ndo niliyesababisha yote haya. Na najisikia vibaya kuona madamu wangu na kukwaza. Wewe nakutegemea, nakutegemea kwa kila kitu. Ukiharibikiwa wewe, ni sawa nimeharibikiwa mimi. Najiuliza, zile saluni za kuwa naenda kila wiki na nguo napata mara kwa mara, ukiharibikiwa wewe madamu wangu, nitazipata wapi mimi? Naumia, naumia sana. Na sipendi nikukwaze. Mimi na wewe ni kitu kimoja sasa. Sikupenda hata mimi iwe hivi. Sijapenda hata kidogo. Madamu Anna, naomba unisamehe sana madamu wangu. Sikutarajia kama yangekuwa makubwa kiasi hiki. Ni kweli yani mambo yamekuwa magumu sana. Yani huwezi amini. Huwezi amini nakwambia. Yani Osama bin Laden kanipa masharti magumu sana. Yani kanipa masharti magumu. Kwanza akasema nichague aniharibie mji yote ufahamu ina matatizo, au ile mahali asimamie show yeye, mahali achukue kiasi kikubwa sana kwenye ile mahali achukue pesa. Hebu fikiria. Halafu akasema nikikubali aniharibie, ataenda kumwambia ule mchumba wangu, maana ameshamfahamu na wanafahamiana, amwambie mimi sio bikra, alikuwa amenioa, nimekaa naye miaka mingi na nimeolewa na wanaume wengi. Amwambie kila kitu kuwa nilikuwa namdanganya, na amwambie kuwa eti mimi amdanganye eti na amdanganye eti kuwa mimi nina ukimwi. Sasa hebu niambie, Hapo kweli kutakuwa kuna ndoa kweli? Mm? Na wewe mbona unapitia huku tena? Na umefikaje humu ndani? Nimeshinda sebleni. Sijaona mtu akipita. Halafu nakukuta unapitia tena uchochoroni huku. Mm? Kuna nini? Kuna nini kinachoendelea? Na kwa nini upitie milango ya nyuma? Halafu sijakuona ukiingia. Nakutana na wewe unatoka. Hebu niambie, kuna kitu gani kinachoendelea? Mm?
Na kujua tabia yako. Unapenda sana mambo ya pombe na wanawake. Nimekuita hapa kukupa angalizo, na angalizo hili inabidi uwe makini sana kupita kiasi. Sitaji mali zangu, sitaji pesa zangu, uweze ukazifanyia anasa na starehe. Najua kila mtu ana starehe yake, lakini inabidi ulete huo mgao hapa mezani. Nenda mfuatilie Bwana Katunzi, kamwambie hivi, tumeshamaliza prosesi zote za kumtoa nje. Bila shaka leo ana siku mbili yuko huru. Ameshapata mwelekeo wa kwamba alimasi ziko wapi na pesa yangu iko wapi. Kamwambie hivi, mimi sihitaji pesa, nahitaji alimasi nikauze mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe alimasi nazipenda sana, ila nakupa angalizo, akishakupatia hakikisha unaleta mzigo ukiwa salama bila kuwa umeupunguza hata kidogo. Nadhani unanifahamu mimi ni nani.
Mkuu, hilo naomba uondoe shaka kabisa. Cha kwanza, hata mimi na shida na pesa. Unajua kwa sasa nina malengo makubwa sana, maana unajua saizi mwaka unaelekea mwishoni na inabidi nilipe ada za shule za watoto. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwenye hizi alimasi lazima nizifuatilie vizuri, lakini lazima niwe mwaminifu kama nilivyokula kiapo. Tulikubaliana kwamba hii dili ni ya watu wawili na tumelimaliza. Bila shaka huyu bwana nitambana kuhakikisha alimasi zote natupatia sisi, ila nilikuwa nazo moja, nimfuatilie nigundue iwapo nikimkuta na alimasi nyingi zaidi, nilikuwa napanga kwamba tumfanyie hujuma, tumtapeli, tumnyime zote, tumpe kesi ya uhujumu uchumi. Unajua haiwezekani ukamkuta mtu ana alimasi hata kilo 2 ukasema tuchukue robo kilo. Hapana, tumfanyie ujanja ujanja, tusichukue hizo alimasi zote. Ndio nilikuwa na wazo hilo ili tupate pesa nyingi zaidi. Au unasemaje mkuu?
Safi sana. Yani hapo umeongea sahihi kabisa. Inabidi umfuatilie, ugundue kwamba ana mzigo kiasi gani. Unajua mimi na uhakika kabisa kwamba huyu bwana Katunzi pesa anayo, na ndio maana hakuwa na wasiwasi kabisa alivyokuwa hapa gerezani. Alikuwa anaishi vizuri tu, ana maisha mazuri, na kila mara alikuwa anakuja kumwona watu wazito wazito, walikuwa wanakuja wanawake wazuri, washikaji zake, jamaa zake. Nikaamini kabisa tayari huyu bwana ana maisha mazuri na ana mipango mingi tu. Kwa hiyo hata kama tusingemtoa sisi, wangemtoa wakubwa zetu. Ni bora tumechangamkia mapema hii fursa, tumemtoa. Lakini tukishagundua kwamba na mali nyingi, tuhakikishe tunamtaifisha zote mali, tunamnyang'anya, tujilimbikizie mali sisi, tupate pesa. Unajua hizi kazi unaweza ukazeeka ujue kushika hata milioni 300. Kwa hiyo fanya jitihada umchunguze, ujue mali zake amezificha wapi, ili tuende tukazipokonye zote.
Nisikilize Ana, na hata hapa nimekupa heshima tu ya kukuita Ana, lakini wewe ni mchawi kalaba, mchawi unayevuruga mipango ya watu. Aliniambia Kidawa kila kitu mlivyopanga. Aliniambia kwamba ameshamlaghai huyo bwana kwamba wewe ni bikira. Akaniambia kwamba wewe ni mwanafunzi wa chuo. Yote hayo alikuwa ameshanilisha hayo maneno, ili niende nikamwambia atoe pesa nyingi. Kwa taarifa yako, naijua mipango yote na kufahamu vizuri, na huyo bwana nimeshamfahamu ni nani. Ni yule mlinzi ambaye alikuwa ameniweka kizuizini ile siku akatuweka pamoja. Nilikulindia heshima yako ile siku nikashindwa kumwambia kila kitu, ila nilipanga nimwambie wazi kwamba wewe nimewahi kukuoa mimi, hauna bikira yote ile, na kama una bikira basi una bikira feki ya limao, na bikira za limao dawa zake mimi nazijua. Usije ukamlaghai kwa chochote kijana wa watu. Chagua moja, nivuruge kila kitu au nipe hisho niisimamie mimi, au mlipe pesa zangu.
Lakini ukiharibu itakuwaje Juma? Mm? Tumeshapangilia vizuri. Sasa itakuwaje? Naomba usifanye hivyo Juma.
Tafadhali, nakuomba sana. Usiharibu mipango yangu tafadhali.
Bora nikuharibie. Uliwahi kuniharibia mimi. Tena umeniharibia mambo mengi tu. Unaanza kuniita eti mimi ni malaya. Mimi nina tamaa. Ndio maana nilikufuata wewe. Sikuwa najitambua, ndio maana Sofia akaondoka kwangu. Yote hayo uliyoongea umedhani kwamba amenifurahisha. Yameniumiza moyo. Sasa nimeamua ubaya ubaya tu. Unyama unyama tu. Siwezi kukubali kukuona unafanikiwa hata siku moja wakati mimi naharibikiwa. Wewe ndio chanzo cha mimi kuharibikiwa kila kitu. Basi bora tuharibikiwe wote. Kama ni kufa, bora tufe wote. Ana, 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 nimekuita tena mara tatu. Umefanya maovu mengi sana. Na yaangalia tu kwa macho yangu mawili. Sasa huu ni mwisho wako. Nimekuambia uchague moja. Hiyo show ya kuwa mimi baba feki uendelee kunipa mimi niifanye, au mlipe pesa mapema kabisa niachane na nyie. Utachagua jipi jepesi litakalo kufanya uniache huru mimi na nipate pesa?
Basi baba, usifanye hivyo. Unajua mimi nilikuwa nikikupenda sana, na ndio maana nikakubali Sofia aende. Baba, nakuomba sana, usinifanyie hivyo. Usifurahie mimi kuharibikiwa, kwani mimi ni mtu ninayekupenda sana. Juma, naomba usiharibu hili dili lipite. Tafadhali sana. Unajua huyu mtu ana pesa nyingi sana. Inatakiwa hizi pesa tuzipate. Ni pesa za kutosha na nakutegemea sana wewe. Nakuomba tafadhali. Juma, usinifanyie hivyo mwenzio. Nipo tayari kukusikiza chochote utakachokisema kutoka kwangu. Nitakufanyia tafadhali. Ili tu usiharibu hili dili. Nakuomba Juma, nakuomba sana. Niko chini ya miguu yako.
Usinilegezee sauti. Mimi sio mlinzi. Ule wakati wa kunilaghai kwa maneno matamu, kwa kunilaghai kwa sauti nyololo na laini na kwa maneno ya mahaba na mapenzi, kwangu ulishagaisha. Nishaga sahau kwenye akili yangu kama kuna kitu kinaitwa mapenzi. Nachokiwaza kwa sasa ni pesa tu. Huo muda unaotumia kunilegezea sauti, niambie kwamba utanilipa shingapi. Niambie kwamba kwenye mahali pesa yangu ni shingapi. Nataka nisikie hayo maneno. Usianze kuniita mimi kipenzi. Usinilegezee sauti. Naomba uwe makini sana Ana. Kuwa makini sana. Naomba tuongee masuala ya pesa, sio masuala ya kunilegezea sauti mimi, sawa? Na kuanza kunilembulia mimi. Usinilembulie mimi. Yalishagapita hayo. Mimi nawaza pesa tu. Aya, tuongee, unanipa shingapi?